Piga kutu na vikaharibika. Easter ni kurejesha zile baraka ambazo zilipotea, zile ambazo shetani alitupa, Mungu anazirejesha. Ni wakati ulio special, wakati maalum. Huo ndio wakati ambao umefika na kumleta mama kwenye nyumba ili ya kwamba akaanzisha rasmi kongamano ama mkutano huu, climax ya Easter 2022, katika nyumba ya wana wa Jerusalemu, katika nyumba ya watoto wa Jerusalemu, kwenye makao makuu ya makanisa yote ya Jerusalemu. Tuko na wapendwa mahali hapa kutoka maeneo mbalimbali ya maeneo haya, na tunashukuru Mungu kweli kweli kwa sababu ni wakati ulio maalum, wakati mwafaka, wakati mzuri, wakati wa kipekee. Wapendwa, tusimame, tusimame kwa miguu yetu, maana msafara wa mama umeingia kwenye nyumba. Tumleta mama kwa njia ya pekee ya pole pole, kwa njia ya heshima, ili ya kwamba tukabarikiwe tukiwa pamoja. Anaingia katika nyumba. Karibu sana mama, wakati mzuri. Mama Jane Omito, mke wa founder wa kanisa hili, mzee wetu mwenda zake Daniel Mito. Mungu aliweza kumpumzisha, lakini kazi i dhahiri. Kuja akiwa ameandamana na ujumbe wake, viongozi katika ngazi mbalimbali katika mkutano wa Jerusalem. Karibu sana mama, hawa ni watoto wako wako mahali hapa siku ya leo, uweze tena kuwabariki. Wewe ni mtu wa maana. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya maisha yako. Tunakuombea kila wakati kwamba Mungu akusaidie uishi. Hawa watoto ambao mzee alikuachia uweze kuwachunga. Hawa watoto ambao mzee alikuachia uweze kuwachunga. Climax ya Easter 2022. Climax ya Easter 2022. Tumekuja kwa njia ya pekee kuweza kukamilisha jambo hili katika njia ya kipekee. Mama Jane Omito, kiongozi wa makanisa yote ya Jerusalem, anaingia akisindikizwa na kwaya mzuri, anakuja kwa utaratibu sana katika nyumba, amezingirwa Mama Regions kutoka maeneo mbalimbali ya Kenya, Mama Region Migori, Mama Region kutoka Teso, ambao ni viongozi walikuja kushuhudia mkutano huu kutoka maeneo yale. Asante sana kwa wote ambao umeweza kufika maeneo yote ya Bunyore. Asante sana kwa uimbaji ulio mzuri, mama akiwa amezingirwa na Mama Regions. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya mpangilio huu ambao mara kwa mara huwa unaongozwa na mchungaji Gaspar. Tuko na ndugu yetu Fred Kazalwa, wako ange, wako na ulinzi wa kutosha ya kuhakikisha kwamba mambo yako taratibu. Asante sana wamama, mnapendeza kweli kweli katika nyumba ya Mungu. Msafara maridadi kweli kweli, msafara wa mama anakuja akisindikizwa na ujumbe. Nyuma yake ni General Secretary wa kanisa la Jerusalem. Tuko na Daktari Kuoga ambaye anasimamia mambo na masomo. Tuko na Youth Director Fred Gazalwa. Tunashukuru Mungu, kazi njema.
Kwaya yangu nawapenda, mnafanya kazi maalum kweli kweli kupamba sherehe ya siku ya leo, wakati mwafaka. Tunashukuru sana. Oh, haleluya. Nashukuru kuona Pastor Mdome kutoka Mombasa. Mungu akubariki sana. Msafara maridadi sana ya kuleta mama kwenye nyumba. Mama, karibu, karibu sana, watoto wamekukaribisha. Jisikie kwamba uko nyumbani. Kwaya yangu naipenda, mnafanya kazi ya kuridhisha. Mungu awabariki sana. Msafara maridadi. Haleluya. Angalia vile inavyopendeza. Watoto wa mmoja wakae pamoja kwa umoja. Furaha ya ajabu, furaha ya pekee, furaha ya Easter, furaha ya Pasaka, furaha ya Bwana, furaha ya Kristo, Pasaka ya Bwana. Tunafurahia uwepo wa Bwana. Oh yes, oh yes, furahia tu. Oh yes. Kwaya yetu maridadi, nashukuru ujumbe wa mama. Kwaya yangu nawapenda, unafanya kazi muhimu kweli kweli, unapamba sherehe ya Pasaka. Nashukuru Mungu. Haleluya, tunashukuru Mungu. Climax ya Pasaka 2022, furaha ya Bwana. Mama yetu amekwisha kuingia kwenye nyumba. Pindi mama ikishatulia, tutakuwa tunaanza program yetu ya msingi. Tunafurahia Bwana. Asante, asante sana kwaya, asante kwaya, asante, asante, asante sana. Nitamleta GS kuja uombe.
Bwana Yesu, sema nami, nami nitasema nawe. Bwana Yesu, sema nami, nami nitasema na wewe. Bwana Yesu, sema nami, nami nitasema na wewe. Imba moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, nenda daima. Imba moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, nenda daima.
Ni asante Jehova Mungu wa Isaka, Abrahamu na Yakobo. Ninakusifu na kuinua kwa masaa za asubuhi nikisema wewe ni Bwana.
Tazama, umekuwa Mungu, umekuwa mlinzi, umekuwa mwaminifu Bwana, tangu tulipotaja jambo la kushirikiana katika Pasaka hii. Baba, umetuongoza kutoka katika sehemu mbalimbali. Baba, umekuwa nasi tangu siku ya Ijumaa hadi siku leo ya Sabato. Tunasema wewe ni Bwana, wewe ni mfalme wa wafalme na Mungu mwenye nguvu. Ni katika ibada ya kilele cha Pasaka na kualika mwana wa Mungu, na kualika Roho Mtakatifu, na kualika Roho Mtakatifu, na kualika Roho Mtakatifu. Tembea katika kona zote, tembea katika kona zote, kona zote za kanisa hii, kona zote za kanisa hii, kona zote za compound hii, kona zote za compound hii. Shetani ashindwe, nguvu za giza zishindwe, nguvu za mapepo zishindwe, nguvu za wachawi zishindwe. Bwana wa majeshi, tunataka kuanza ibada. Chukua nafasi Jehova, chukua nafasi Jehova, chukua nafasi Jehova, utuongoze Bwana, utuongoze Jehova katika kila kipindi. Tunataka kukuona katika kila kipindi, tunataka kukuona katika kila kipindi, tunataka kuona Shetani ashindwe. Tunapoanza ni chini ya ulinzi wako. Roho wako na malaika watakatifu waandamane pamoja nasi. Lile sijaliomba, Roho Baba ukaniombee. Kwa Yesu nimeomba na kuamini.
Pigia Yesu makofi unapoketi chini. Unaweza keti chini au kwa kiti, inategemea. Maana wakati nilikuwa niseme waketi kwa kiti nika realize watu wengine labda hawana hilo kiti. Tuvumilia hivyo. Nataka tuanze kwa haraka sana hii program yetu ya siku ya leo, climax ya mkutano wa Pasaka. Naheshimu sana uwepo wa mama katika nyumba na ofisi nzima ambao imekaa kwenye madhabahu, viongozi wetu mbalimbali ambao mmefanya bidii ya kuweza kuwa mahali hapa siku ya leo. Salimia jirani yako, mwambie welcome. Kama hujui Kiingereza mwambie karibu. Kama hujui Kiswahili mwambie kwa Kinyoro namna gani? Injira. Kwa Kimaragoli ingira. Kwa Kijaluo donji. Kwa Kikikuyu eh? Eh? Ah. Eh? Ngera. Tingera.
Igera.
Igira. Kwa Kiteto ah? Kobonyi. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Mama Askofu, utaniruhusu kabla tuingie ndani ya programu yetu, tuko na wageni ambao wametutembelea kutoka katika ofisi ya gavana wetu, na wageni hawa kwa sababu ya shughuli mingi walikuwa wanaomba ya kwamba wangelipenda kuondoka kwa haraka, wakaomba.